Mimi ndo Mr Opinion na huwa nikisema kitu lazima watu waweze kuona kwamba Mr Opinion ameweza kukiongea kitu kwa uhakika zaidi. Hili jambo nilisema mapema na baada ya kulisema nilipokea maneno mengi sana, na wewe mwenyewe pia ni shahidi katika peji zako uliona the way watu walivyokuwa wakibeza kile ambacho kimeweza kutokea, ila tu mimi ni muumini wa muda, yaani muda ni muumini mzuri sana, na muda wakati mwingine huwa unakuwa na majibu sahihi sana. Wanakuambia kwamba wakikupuuza watakutafuta, wakikudharau watakukumbuka. Ndicho hicho ambacho kimeweza kutokea. Walinipuuza, sasa wakinitafuta wataanza kuona kile ambacho nilicho kusema. Nilisema kabisa kwamba Peter Shalulile ni surprise package ya Engineer Hersi Said, na engineer alitoa kabisa angalizo kwamba msije mkasema popote official ndani ya ofisi ya Yanga, ni wasije wakasema popote wala kutangaza chochote mpaka yeye atakaporudi kutoka World Cup. Tunafahamu kwamba alienda kushuhudia mashindano ya kombe la dunia. Sasa nitakaporudi mimi mwenyewe ndo nitaishughulikia, na limeshughulikiwa katika ngazi ya juu sana. Kumbuka rais wa makampuni ya GSM Gharibu Said Mohamed, yeye mwenyewe aliweza kuwa mbele na kwenda kulikamilisha dili hili, lakini pia na Engineer Hersi. Lakini pia kumbuka Engineer Hersi alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Surprise package imekuwa pia ni zawadi kwa upande wake kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya miaka 5. Amefanya mambo makubwa sana, kachukua ubingwa mara tano mfululizo, kampiga mtani goli tano, kamfunga nje ndani misimu miwili mfululizo. Umeelewa vizuri? Wamegawana pointi katika msimu mmoja, ukiangalia msimu uliopita ndo wamegawana alama moja moja katika michezo yote miwili. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba ni mtu ambaye alistahili kuweza kupewa zawadi, na zawadi kubwa aliyostahili kupewa ni Peter Shalulile. Mbali ya kwamba ufanisi aliokuwa nao Young Africans wamekwenda kuongeza idadi ya magoli katika safu yao ya ushambuliaji. Tunafahamu kabisa kwamba Young Africans ndio klabu ambayo inaongoza kwa kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana, wana create chances za kutosha, lakini pia ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi hususan kwenye ligi yetu ya ndani. Ukienda kwenye michuano ya CAF msimu uliopita hawakuenda robo finali, lakini ndio ambao waliweza kuwa na chances nyingi created, lakini hawakuweza kuconvert kuweza kuwa mabao. Kwa hiyo waligundua tuna uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini kwenye finishing tumekuwa tukipata wakati mgumu, na ndio maana safari hii ukiangalia wameweza kuleta maingizo makubwa katika eneo la mwisho. Sheikh Ibrahima Toure, bonge moja la striker Mfaransa, yuko ndani ya Young Africans. Haijatosha, wamemleta na Peter Shalulile. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wamekwenda kuweka idadi kubwa sana ya magoli katika eneo la mwisho. Peter Shalulile ndio mfungaji wa muda wote ndani ya Mamelodi Sundowns. Ameitumikia Mamelodi Sundowns kwa muda wa miaka 6. Amecheza mechi 228. Katika mechi 228 amefunga magoli 107 official goal katika official tournament amefunga magoli 107. Ukija ukijumlisha na magoli katika tournament zingine ambazo haziko official yanafika magoli 136. What a player, what a forward, what a signing! Hicho ndo ambacho unaweza ukakisema kwamba Peter Shalulile ameweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africans akaenda kuongeza value kubwa zaidi. Kumbuka ukichukua Hussein Zakwena, ukimchukua Sheikh Ibrahima Toure, magoli yao yanafika 50 kwenye kuhusika, kwa sababu ukija kwa Ibrahima Toure ameweza kuhusika kwenye I mean nikimchukua Albert Changwanda, ukimchukua na Sheikh Ibrahima Toure magoli yao yanafika 50, kwa maana ya kwamba ukimchukua tu Ibrahima peke yake magoli 19, assist tano, jumla magoli 24. Wakati huu mwenzake mwingine amehusika kwenye magoli 26. Kwa hiyo ukija kuyajumlisha magoli 50, magoli 50 yalete kwenye magoli 107. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba Young Africans katika eneo la mwisho wamekwenda kuongeza idadi kubwa sana ya magoli. Peter Shalulile anafunga kwa miguu, anafunga kwa kasi, anafunga kwa kichwa, anakimbia, anarukaruka kama swala. Yaani akifunga ana ile champu yake ile tunakwenda kuishuhudia Benjamin Mkapa, Chamazi, Meja Isamuhyo, tukifika pale Arusha Amri Abeid, tukienda Sokoine. Yaani yule ambao alikuwa anaishia kumuona kwenye CAF sasa hivi wataenda kumuona kwenye NBC Premier League. Sasa hapa Yanga inabidi wawekewe limit kwamba bwana, usajili huu mnaofanya kwa ajili ya NBC au mnaofanya kwa ajili ya CAF? Kama kwa ajili ya CAF, maana yake kwamba watakwenda kushuhudia mambo mengi katika viwanja ambavyo ilikuwa ni nadra kumuona akicheza pale Sheikh Amri Abeid, akicheza CCM Kirumba Mwanza, Akicheza Lake Tanganyika. Peter Shalulile for the first time anakwenda kucheza viwanja hivyo akiwa ameletwa na Engineer Hersi Said. Moja pia ya sababu na kishawishi kikubwa kilichomfanya Peter Shalulile kuweza kukubali kuingia ndani ya viunga vya Young Africans ikiwemo pia uwepo wa kocha huyu. Huyu kocha pia naye amekuwa ushawishi mkubwa kwa Peter Shalulile kuamini kwamba yuko sehemu salama, kwa sababu wameshaishi kwenye dressing room pamoja, wamefanya mazoezi pamoja, wamecheza mechi pamoja, wanafahamiana hivi ipasavyo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu pia ya ushawishi yeye kuja kuingia ndani ya viunga vya Jangwani, na hata yeye mwenyewe binafsi alipofika, kocha Manqoba Mngqithi alisema kabisa kwamba mimi nahitaji mtu fulani aweze kufika hapa, ambaye nani? Ni Peter Shalulile. Chenga ya mwili ambayo ilikuwa imefanyika, niliwaambia hapo watazamaji wako kwamba yule Keletso Makgalwa, Young Africans walipiga chenga ya mwili kwamba wanamuhitaji Keletso, walimhitaji Keletso wakamuongeza thamani. Simba wakaenda, Simba alipoenda Young Africans wamehamia kwa Peter Shalulile. Ile ilikuwa ni chenga ya mwili, na nilisema hapo mwanzoni nikiwapa kodi hawanielewi, wanakuja wananiattack, lakini ukweli ni kwamba kodi ambayo nilikuwa nimeitoa mwanzo hii yote risiti inarudi kwamba Peter Shalulile is green and yellow na Keletso Makgalwa Young Africans walitumia kama sehemu ya kuweza kupiga chapuo kumuongezea thamani mchezaji wamchukue. Alafu pia nimekumbuka hata Ali Shabani Kamwe naye aliwahi kusikika akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji tumewaongezea thamani wa upande wa pili wameona wamewachukua, lakini ilikuwa ni shere. Lakini hiyo pia alisema kabla mimi sijaisema, sio, umenielewa vizuri. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa msimu huu Young Africans sajili ambazo wamezifanya ni sajili ambazo zinakwenda kuleta maana kubwa sana na sajili ambazo zinakwenda kuwapa ushindani wa kutosha zaidi, kwa sababu ukiangalia engineer alichokifanya msimu miwili mfululizo anaishia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. This time nafikiri hawezi kufikiria kuishia awamu ya makundi, anahitaji kusonga mbele zaidi. Na kwa nini atasonga mbele zaidi? Kwa signing ambazo ameweza kuzifanya Engineer Hersi Said.
Kipindi Simba wanamfuatia Peter Shalulile walikuwa wanazungumza kwamba ni mchezaji mzuri sana, lakini baada ya Yanga kuja kuhusika kwamba nao wanamtafuta, wakasema Yanga hawawezi kufanikiwa, Peter Shalulile anahitaji hela nyingi sana. Lakini tumeona sasa hivi baada ya kumchukua Young Africans kwa kumtambulisha, wanasema ni mchezaji mzee, hawezi kuwasaidia Young Africans. Labda kwa kweli unazungumzaje?
Sisi watoto ambao hatukuzaliwa 2000 tuna kitabu fulani tulikisomaga shule ya msingi, anasema kwamba kujua kusoma. Kuna shairi moja linaitwa la Sungura sizitaki mbichi hizi, karuka tena karuka karuka juu ya mti na matunda akashindwa kuyafikia, akasema sizitaki mbichi hizi baada ya kushindwa. Hiyo bwana, nimegundua kwamba wale wanaosema kwamba hivi Pythagoras unaiapply vipi kwenye maisha, kumbe mwanangu shule kwenye maisha anakuwa applied vizuri kabisa. Ule ushairi wa Sungura sizitaki mbichi hizi imekuwa applied katika hii ya Peter Shalulile. Baada ya kumkosa Peter Shalulile, wasema bwana, huyu Peter Shalulile kwanza mzee, Peter Shalulile hivi, Peter Shalulile kashaisha, Peter kwa sababu nini wamemkosa. Kwa hiyo mwandishi wa kile kitabu cha Sungura sizitaki mbichi hizi bwana, application yake nimeipata. Kwa hiyo hata Pythagoras yenyewe ina apply vizuri tu katika maisha. Umeona vizuri pi d, wakwambia pi d ni sawa sana kutafuta mzingo wa duara. Basi kumbe hata kwenye maisha ya kawaida pia inaweza kupatikana. Ukafanya mzunguko wako ukaja kujua kabisa kwamba bwana, nimetumia diameter kiasi fulani, kwa hiyo circumference itakuwa kiasi fulani, kwa hiyo itakuwa mzunguko wa kiasi fulani. Kwa hiyo kwenye maisha inakuwa applied. Kwa hiyo elimu pia inasaidia. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikakijibu kwa urahisi ni kwamba sizitaki mbichi hizi imekuwa applied, kwamba wao baada ya kukosa wanasema Peter Shalulile ni mzee, lakini Peter Shalulile mzee amezaliwa mwaka gani? Mwaka 1993. Tarehe ngapi? Tarehe 23 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Ana miaka 32. Soon anakwenda miaka 33. Miaka 33 kwa mtu mweusi ni miaka ambayo ipo applicable kabisa katika kucheza mpira, kwa sababu wazungu wenyewe ambao tunasema ni delicate people wanaweza kuperform hata wakiwa na miaka 40. Lionel Messi miaka 39, mchezaji wa kutumainiwa pale nchini Argentina, na anaimbwa kweli kweli, na watu wanalalamika kwa nini hajakuwa MVP wa michuano ya kombe la dunia, lakini ni mzee, si umeelewa vizuri? Haya, ukija kumwangalia Cristiano Ronaldo miaka 40, ni mchezaji wa kutumainiwa Al Nassr, mchezaji wa kutumainiwa taifa lake la Ureno, ni mzungu huyu. Itakuwa sembuse kwa mtu mweusi? Yaani mtu mweusi miaka 30 ndugu yangu ni sawa na miaka 23. Yaani miaka 30 ya mtu mweusi ni kama ana miaka 23. Na ndio maana hata ukija kuangalia katika biashara ya utumwa, wazungu walikuwa wanawatumia watu weusi kwa sababu watu weusi ni ngozi ngumu.
Sisi watu weusi tunaishi katika mazingira yoyote yale, katika atmosphere yoyote, hali ya hewa yoyote. Kwa hiyo sisi Mungu ametubariki katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa Peter Shalulile miaka 33 kuja kuitumikia Young Africans, Young Africans hajapoteza hata kidogo. Wanakwenda kuadi idadi ya magoli, wanakwenda kuadi experience, wanakwenda kuadi exposure. Wakiwa kwenye chumba cha dressing room, Peter Shalulile anakwenda kuambia bwana, leo naenda kucheza mechi ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Mpinzani wetu wa mbele ni huyu hapa. Huyu mpinzani wetu tunamuingia katika approach ya hii. Kwa sababu gani? Anarudia kwenye vitabu vyake, anafungua ukurasa wa 176 alipokuwa akicheza Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa Rhulani Mokwena alituambia wewe simama hapa, Jobu akisimama pale, wewe utaruka hapa, na ndio maana tuliweza kuwakaba. Tulivyokuja Benjamin Mkapa hamkupata goli, mlivyokuja huku Pretoria hamkupata goli, tukaenda penalti tukapita, tukaenda hatua nusu fainali, tukaenda kukutana na Esperance de Tunis nusu fainali. Tulipokutana na Esperance de Tunis tulipiga hivi tukapiga hivi tukapiga hivi tukapiga hivi, huyu alisimama hapa, wakasimama hapa, wakasimama hapa, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba yeye ana evidence ya kuweza kuwaambia na ana reference ya kwenda kuwaambia wachezaji wakiwa dressing room, wakiwa kwenye training session, ana evidence na ana reference ya kuwaambia, oya Jobu njoo, Baka njoo bwana, naenda kutana na mpinzani wa aina fulani bwana, ile pale huwa inakuwa moja, inakuwa mbili, inakuwa tatu. Umeelewa vizuri? Anaweza kwenda hata kwa mtu wa video analyst, special video analyst bwana, tunaenda kukutana na mpinzani wa aina fulani bwana, fulani umempitia yule, ah, fulani, kwa sababu ashakutana nao mara nyingi, kwa hiyo nikampitia, basi mpitie yule jamaa, kwa sababu tayari ana reference, tayari ana experience. Kwa hiyo Young Africans wameenda kuongeza kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya kuapply kwenye kiwanja. Watu wanashindwa kuelewa hilo. Yaani watu tusiangalie tu kwamba amepiga pasi, amekimbia, amedribble, amefunga. No, kuna zaidi ya hapo. Young Africans wana school soccer. Yanga school soccer. Yanga school soccer, siku yule Peter Shalulile akiamua kwenda kwenye darasa la watoto ambao wanafundishwa mpira ndani ya Young Africans, akifika pale hawezi kuongea from nowhere. Peter Shalulile ndugu yangu, huwezi kumfananisha na Ladack Chasambi. Ladack Chasambi huwezi kumfananisha na Peter Shalulile. Peter Shalulile huwezi kumfananisha na Mwanengo. Umeelewa vizuri? Huwezi kumfananisha hata na Chuga, ingawa Chuga amekulia kwenye maisha ya soka, ameenda academy, amefundishwa vizuri Fountain Gate pale, lakini exposure yake haiwezi kuwa sawa sawa na Peter Shalulile. Kwa hiyo Young Africans wanatengeneza kitu ambacho from the grassroots to the senior team kinakuwa kinaongea lugha hii moja. Kwa hiyo kwa staili ambayo wamefanya Young Africans ni bonge moja la project, ni bonge moja la usajili. Wanacheza lini? Kwani wao kwa wao? Hilo ndio swala la kujiuliza.